Maeneo yanaitwa Hangu.
逼近呐！
Waasi wameanza kuingia. Sasa hapa basi jamaa akasema,
宰相，
kwa hiyo kiongozi, tunafanyaje sasa?
请宰相治。
Tupe maelekezo tufanyeje basi. Akatafakari kwa muda hivi kidogo, alafu akageuka taratibu. Tazama sasa, akawaambia okay, kwa hiyo nimesikia kila kitu mlichoniambia.
啊，你们说的这些，我心里有数。
Nafikiri nimeshajua nini cha kufanya.
你们暂且退下。
Mnaweza tukutawanyika kwa sasa. Angalia, anawaangalia bado wapo.
没听见吗？
Nimesemaje?
我说退。
Nimesema mtawanyike. Sawa, tunatawanyika. Wakati wanaondoka,
你留下。
unaona badala ya kupanga masuala ya ulinzi wa taifa, Zhao Gao hapa anamuita mkwe wake, anaitwa Yan Li au Yan Yu.
你们都退下。
Anamwambia wewe usiondoke kwanza. Basi akambakisha mkwe wake. Mambo ya mkwe hayo. Basi huyu kijana mdogo jina lake anaitwa Yan Yu au Yan Li, ni mkwe wake na Zangao, Zhao Gao, mtu mmoja kichafuzi kweli kweli. Basi Zhao Gao aliposogea pale, alianzia mbali sana.
眼见大势
Akamwambia unajua tupo tayari yani tuko mwishoni mwishoni. Taifa letu sasa linaenda kusambaratika.
一定会有
Katika nyakati kama hizi ni vigumu sana kujua nani anapanga kitu gani.
找出几只替罪羊来顶罪，
Bwana, jamaa anamwambia mimi bwana naona sasa tumuondoe huyu mfalme. Na hii sasa inakuonesha wazi Zhao Gao mkakati wake na mbinu alizozipanga si nzuri.
脱不了干系。
Anapanga mkakati wa kumuondosha mfalme Huhai katika kiti chake. Kamnongoneza hapo. Na hii inaonyesha kwamba anaogopa kwa kuwa serikali inaporomoka, yeye sasa ndio atakayeonekana amebebeshwa lawama na ataangushiwa zigo kwamba yeye ndio amesababisha yote haya.
只皇上罢黜方能自保。
Anasema lazima tumuondoe huyu mheshimiwa.
李扶苏的儿子，
Inabidi tuangalie mtu wa kumweka katika kiti cha utawala.
那
Mke wake kanyamaza tu.
生性仁爱，
Ninajua kwamba alikuwa ni mtu mkarimu wa mwanzoni, lakini lazima tumweke mtu ambaye ni shupavu hapa.
总比他一切。
Basi sawa, mimi nitaondoka mara moja, lakini nitasikiliza unachosema. Nifanyeje? Haya, mzee akamnongoneza. Nilivyosoma katika kijipande hiki, historia yao inasema huyo Yan Li alikuwa ndio kama chombo muhimu sana katika mpango wa Zhao Gao. Walipanga kumuondoa Huhai mfalme, na baada ya kupanga hivi basi hawakuchelewa sana kufanya mpango kazi wao. Sasa hapa tunamwona Lady Yu akijaribu sasa kuendelea kujificha na kutafuta wapi ambapo anaweza akawa salama huku na huku. Mapema asubuhi ile, manake tuliona amekimbia usiku. Kwa hivyo mapema asubuhi akawa sasa ameelekea upande wa jikoni, jikoni katika lile eneo la ikulu, jumba la kifalme lile, akaelekea upande wa kule jikoni. Haya, anatafuta nini sasa huku? Maana yake anajificha, lakini vile vile pia alikuwa akitafuta chakula. Wakati tunamtazama Lady Yu hapa, ikiwa unaitazama hii kupitia YouTube channel, bado naendelea kushughulikia YouTube yetu namba 1 ambayo ni ya MrLuKinDo Mr Informer, ambayo umezoea kuona tamthilia nyingi sana kupitia YouTube hiyo. Tunaharakisha kwa kadiri tuwezavyo ili iweze kurejea hewani, lakini pia tunaomba basi na wewe utusupport kupitia YouTube yetu hii ya MrLuKinDo, tuzidi kusonga mbele. Hakikisha leo una subscribe, bofya alama ya kengele, pia hakikisha una like, una share kila unapotazama video, hakikisha pia umeweka komenti yako. Baadaye tunamwona huyu bibie Lady Yu anakamatwa na anarejeshwa mikononi mwa Emperor.
小美人，
Sasa Emperor anasema, kipenzi,
死的狼狈，让我看得好心疼啊！
unajua ulipokimbia moyo wangu ulikuwa umevunjika kabisa. Binti anaogopa kweli kweli. Hajawahi kuwa karibu kabisa na Emperor.
如今
Yaani ese ngozi yako ni nyororo.
Mbona una ngozi nyororo namna hiyo?
非常之受用。
Ningependa ulale pembeni yangu leo usiku.
别害怕，小美人，成你都来不及呢。
Unaona hapa moja kwa moja mfalme huyu Huhai basi anambembeleza ubinti kwa sababu ameamua kwamba atalala naye vyovyote itakavyokuwa. Basi akaita walinzi wake,
香汤美酒佳肴，
niandalieni haraka chakula pamoja na vinywaji.
洗沐浴，
Nataka pia mtuandalie pia bafu kwa ajili ya kwenda kuoga na huyu mrembo. Basi kidogo hivi akaingia sasa Yang Li pamoja na Zhao Gao, mtu na mkwe wake.
这儿干什么呀？
Haya, ni kitu gani kimekuleta hapa Zhao Gao?
臣是给皇上，
Mheshimiwa, nimekuja kukupongeza.
哎，真有。
Umekuja kunipongeza kuhusiana na nini?
皇上有宠人，
Mheshimiwa, si umempata mwanamke wako?
可喜可。
Hilo ni jambo la kusherehekea hilo.
爱情说的不错，
Ah, uko sahihi kabisa.
可人的东西，
Nilikuwa nakosa mrembo huyu. Si unaona eh? Wakacheka sana.
还有更令人高兴的事情呢。
Nafikiri mheshimiwa, umesema sawa kabisa.
给微臣，
Leo nimekuletea kinywaji safi.
哎，这种酒
Kinywaji gani hicho? Nina mvinyo safi kabisa hapa ambao umetengenezwa kwa viwango vya juu sana.
年年还能
Hebu unataka uonje kidogo tu mheshimiwa.
献给皇上
Leo nataka nikuofe mvinyo huu jionee mwenyewe. Yang Li sasa ndo anakabidhi. Ngoja nionje hiyo waini yako. Kidogo akamuuliza, lakini huu ni mvinyo kweli Zhao Gao?
给朕献的
Akamwambia mheshimiwa, ni mvinyo. Una uhakika Zhao Gao?
美酒。
Na uhakika kabisa.
皇上不是要享
Si ndio ambavyo wewe unapendaga mheshimiwa?
美酒
Kabla hujaingia kwenye mambo yako upate kinywaji kidogo.
行的享乐了。
Hebu onja ujionee mheshimiwa. Sasa jinsi anavyocheka Zhao Gao, Emperor akapata wasiwasi. Kutupa chini. Huwezi amini bwana. Yaani kama maji ya betri mpaka lile carpet limeungua.
赵高，你这个狗奴才，
Wewe Zhao Gao. Akaanza kusema wewe ni mtu gani usiyekuwa na shukrani?
真乃丧！
Umeona Zhao Gao hapa akiwa na mkwe wake, baada ya kuingia hapa wamejaribu kumuua mfalme. Jaribio lao lile, akaita watumishi wake, askari wachukueni hawa wawili. Kabla askari hawajafanya hivyo, kuna watu hapo wakaanza kuwakata mapanga, wakawaua wale askari wa emperor. Wewe Zhao Gao, wewe Zhao Gao, wewe. Zhao Gao anacheka tu. Alikuwa ameshapanga mission yake. Cheka kweli kweli, kashajipanga. Emperor hana namna. Akamwambia wewe ni mfalme mzembe kabisa.
大昏君登基以来，每日沉迷酒色，不理朝政。
Hapa unaonyeshwa wazi kwamba mamlaka ya huyu emperor yameporomoka kwa sababu Zhao Gao ameshaweka watu wake ndani ya mfumo wa ikulu. Kwa hiyo mara zote hao watu wanafanya kazi kwa kumsikiliza Zhao Gao zaidi. Hiki ndio kilele cha usaliti ndani ya Qin. Kulingana na vitabu vya historia vya Kichina vinasema huu ndio usaliti, ndio kilele cha usaliti juu ya Qin Dynasty jinsi ulivyotokea. Usaliti ulitokea kwa system hii. Mtu wa karibu kabisa na emperor alijaribu kumuua, akaanza kumwambia sasa kitu kimoja kilichobaki ni wewe umfate baba yako huko aliko.
就是去死。
Njia pekee ya kufanya ni wewe ufe. Mpaka emperor akawa anaogopa, huyu mtu ni mtu wa namna gani?
你这个
Akamwambia wewe uliyekuwa ukinipaka mafuta kwa mgongo wa chupa.
来
Anaita askari, kila anapoita hakuna askari. Basi cha ajabu yeye Zhao Gao ndio eti ana mamlaka, akisema askari mkamateni, wale askari wanamkimbiza huko emperor huko ndani. Lady Yu akachomoka zake. Kwenye vitabu sasa, kama ambavyo nimepitia hichi kijipande, wanasema kwamba Zhao Gao alikuwa anaogopa kubebeshwa lawama kulingana na maasi aliyoyafanya na kushindwa kuiongoza serikali vizuri. Kwa hiyo akapanga njama yeye na mkwe wake ambaye anaitwa Yang Li, na ni story ya kweli, sio kwamba imetungwa, kumuondoa huyu mfalme ambaye anaitwa Huhai ili kuweza kuweka mtu wake ambaye ni mbadala, yani mtu badala yake ambaye anaitwa Ziying. Kwa hiyo tukio la divai na mapambano ndani ya hiki ambacho ni chumba ambacho ni mfalme anapokaa, yote hii ni vitu ambavyo inadaiwa vilitokea ukweli.
Kwa upande wa huyo mtawala aliyekuwepo katika historia ya Qin Dynasty kwenye historia za Wachina. Unaona jinsi ambavyo Zhao Gao alikuwa ndiye mtu ambaye amejaribu kwa namna yoyote ile kuhakikisha kwamba atafanya anavyojua ili kumuondosha huyu mfalme madarakani. Wakati huo ilikuwa ni mwaka wa 207 KK, yani kabla ya Kristo. Lady Yu yeye amepigania uhuru wake na amefanikiwa. Tunaona sasa hapa Huhai ameshashindwa sana na ile njama ya Zhao Gao. Amezungukwa na askari, hawezi tena kukimbia, na Zhao Gao akamwambia hakuna namna yoyote unaweza kunitoroka. Sasa angalia, tayari hapo ameandaliwa kijana yule Yang Li akapeleka wine, akapeleka mvinyo, peleka mvinyo au divai, akapeleka divai akimsi kwamba afanye vyovyote vile ili aweze kumokoa kwa namna ambayo yani hata kufa kifo cha tabu.
怪我也是不得已。王偶像工笔武帝，
Anamwambia sasa hakuna namna nyingine.
这本该传着千秋万代的伟业，就毁在你的手里了。
Anamwambia sioni kama kuna namna nyingine ambavyo unaweza kupona katika huu mkakati. Tunaenda kumuona sasa hapa Emperor anamsihi sana Zhao Gao hadi anampigia hadi magoti.
赵大人，
Hebu fikiria mtawala Emperor anampigia magoti Zhao Gao ili kusudi aokoe tu maisha yake.
放我一命啊！再有
Anamwambia tafadhali, naweza kukufanyia tu chochote unachotaka.
总督的玉玺，
Nitakupa hata muhuri wangu wa kiutawala wa kifalme kama unataka. Zhao Gao kidogo hiyo ilimlegeza miguu hiyo.
自己的罪过。
Ikiwa basi kuna kitu nimekukosea, nitakufanyia chochote ili kulipiza pale ambapo basi nimekukosea. Da, Zhao Gao hii kidogo ikamgusa sana. Lakini sasa tazama ambavyo jamaa alivyo, akamgusa kichwani. Anatumia ili tukio mbele ya askari ambao ndio wanalinda eneo la ikulu, Qin Dynasty, ile nasaba ya Qin. Anamwambia kwanza nimekusikiliza vyema. Cha ajabu akageuza tukio hili kuwa kama lawama kali zaidi dhidi ya mfalme huyu. Anaanza kumwambia,
不姓赢，
utawala wako wewe umeharakisha sana kuanguka kwa taifa letu la Qin.
我不是这么想，可是
Anamwambia kwa kuwa umefanya hivyo, basi hata baba yako angelikuwepo asingefurahi.
我若被千
Hukustahili kurithi kabisa madaraka ya kiutawala, na kwa sababu hiyo ni heri ungekufa tu.
被千
Unaona eh? Kumbuka mara ya mwisho walikuja askari kumpatia Zhao Gao mwelekeo, wakimueleza nini kinachoendelea Xiang Yu, habari za Xiang Yu pamoja na wanajeshi, na kwamba ameungana na mkuu wao wa jeshi ambaye anaitwa Zhang Han, na wanaelekea zao Guangzong, wamekaribia mipakani, akimtaja pia mwamba Liu Bang, Lord Wei akiwa pamoja na watu wake kina Zifang, naye pia anaelekea Guangzong.
王派
Sasa hiyo kidogo hiyo anajaribu kuepuka lawama. Amemjazia lawama huyu mtawala ili kusudia ajinawishe ile hatia. Basi Emperor akaanza kujichekea tu, maana yake si tena kama anaweza kujiokoa. Cheka tu kama chizi vile. Ehe.
王金九虎啊，王金九虎，
Historia inasema huu ulikuwa ni mwaka wa 207 kabla ya Kristo, wakati ambapo Zhao Gao alipanga mapinduzi ya pamoja akiwa anashirikiana na mkwe wake anaitwa Yang Li. Wakiwa wameamua kumzingira mfalme ndani ya ikulu, wakawa wanamlazimisha kufanya uamuzi wa kujiua. Yani walitaka ajiue mwenyewe, anywe yeye mwenyewe ajiue.
在
Unaona, mfalme akasema wewe ni mtu usiyekuwa mwaminifu.
我李鬼，
Yani hata ningegeuka kuwa mzimu bado nisingelichagua kwa upande wako.
放过你，
Amemchukia sana.
天皇
Akasema baba, ninakufuata. Baba, ninakufuata.
去。
Akachukua ile divai. Hii ndio scene ambayo inaonyesha kilele cha usaliti wa Zhao Gao, mtu ambaye alimsaidia huyu mfalme kupata kiti cha enzi. Ndio huyo huyo amekuja kumwangusha, na kifo cha huyu mfalme kikionyesha kwamba sasa dola ya Qin ilikuwa tayari imevunjika vibaya, yani inaanguka kutoka ndani, yani wao kwa wao.
Kabla hata kina Xiang Yu, kabla kina Liu Bang hawajamaliza hata mashambulizi yao. Yaani huku ndani tayari kuna fukuta moto. Unaweza kuona mambo jinsi ambavyo yanakwenda. Hatimaye tunamuona Yang Li, mkwe wa Zhao Gao, anakuja anamwambia baba mkwe, nimekuja kukuletea zawadi.
小婿送贺礼。大人，
Hongera baba. Sasa amemletea mavazi ya kifalme pamoja na wanahitaji crown. Crown ni nini? Amemletea pamoja na crown ya mfalme. Zhao Gao licha ya yote ambayo ameyafanya, akamuuliza kwani umechanganyikiwa?
金豹子胆了，造反啊！
Unamaanisha nini?
官龙袍，
Kwa nini unaniletea sasa crown hapa pamoja na hizi nguo za mfalme?
乃玉补仙姬，
Nimeona mbali baba.
除了岳父大人您，恐怕就再无。
Amemletea mavazi ya kifalme, lakini Zhao Gao anaonesha kwamba licha ya tamaa yake ya mamlaka ni kama vile anaelewa hali ya chini imekuwa mbaya sana.
你
Akamwambia sikiliza, umekuwa ukifanya mambo mara kwa mara ili kusudi kuugusa moyo wangu.
就知道他
Alafu anacheka.
想归想，做归做，
Basi wakati umefika, lolote linaweza kutokea, lakini si rahisi kama unavyofikiria.
是不是你想象的那么容
岳父大人，您还有什么踌躇？
Baba, ikiwa bado una wasiwasi juu ya hili, wewe uliona Hu Hai ndiye ambaye ni kikwazo kwako, si ameshaondoka sasa?
如今他的绊脚石已经搬开的了。
Huu ndio wakati wako kabisa. Hebu acha kuongea ushenzi bwana.
易。眼下
Unajua siku zetu ni chache chache sana.
技术已尽，各路讨秦的兵马风起云涌，
Majeshi yetu tayari yamekwisha asi, hatuna nguvu ya jeshi tayari.
龙位，那就成了众矢自寻死路。
Atakayerithi sasa utawala, unajua atapokea lawama. Nikisema nikae mimi nitapata lawama za wananchi.
在这个关键时刻，
Katika nyakati kama hizi
你审时度势，
lazima tuone jinsi gani ambavyo tunaweza kuja na mkakati wa busara.
难道就没有比自己登基更好？
Sasa angalia, akaanza kumwambia sijui nije na mbinu gani hapa.
岳父大人，据小婿得到的消息，
Mkwe wake akamwambia mimi nina ushauri mzuri hapa.
谁先攻入咸阳，封谁为王。现在刘邦正率大军向关中开拔，他不过是想当王罢了。那刘邦本是个市井之
Yan Li anapendekeza kwamba watumie ahadi ya kwamba yani atakayefika Guangzong wa kwanza.
徒，从这个。
Kumbuka huko Guangzong wanakwenda Xiang Yu, anakwenda Liu Bang, kila mtu kwa nafasi yake. Kwa hiyo anamwambia kwa sababu hao jamaa wanakuja, cha kufanya waungane na ikiwezekana waungane na Liu Bang.
成不成？
Na atakaye